Kwenda mapumzikoni, Carol Nderi alikuwa anazungumza na baadhi ya vijana ambao walijaribu kuwania nyadhifa mbalimbali, lakini walianguka wakati wa kura ya mchujo, lakini pia wanasema wako na ule moyo wa kuendelea. Lakini lile jambo ambalo limenigusa mimi ni wakati ambapo wamesema vijana wanapaswa kuwa na ujasiri wa kutaka kuongoza nchi hii, kama vile viongozi wa kale walivyokuwa wakati ambapo Kenya ilikuwa inapigania demokrasia ya vyama vingi. Na ni swala ambalo wakili, kwa sababu pia wamesema wakati huu pia tukiwaona NASA wakiwa wanapinga yale matokeo ya uchaguzi, wanapaswa tu wakubali jinsi mambo yalivyo na tusonge mbele. Hili jambo la kukubali jinsi taasisi zetu ziko na tuweze kukubali tu jinsi mambo yalivyo na tusonge mbele, lina faida gani na lina mapungufu gani?
Kwa kweli Mashirima, wale vijana tunafaa kuwapa hongera, kwani kuweza kujitokeza na kuweza kuwania kiti chochote ni jambo la busara na ni jambo ambalo tunafaa kuweza kuencourage vijana wote. Lakini kwa hakika nakubaliana nawe ya kwamba kuna kule ambapo pia wanajikanganya kidogo, kwani wakati ambapo wanawasifu akina James Orengo na wenzao wale ambao wamekuwa wanapigania demokrasia, ni jambo la busara na ni jambo nzuri, lakini pia wanafaa kujua si jambo rahisi. Na wakati huu James Orengo ni tunaweza sema hata ni mzee. Wao ndio tunafaa kuangazia, wao ndio wanajitokeza, wao ndio chipukizi. Na wakati ambapo wanajitokeza wanafaa kujua kuna watu walimwaga damu, kuna watu walienda jela ili kuweza kutupatia hii nafasi ambayo tunaweza kuwa nayo wakati huu. Na wao ambao wanawania viti sahihi ama wanajitokeza ya kama leaders wa wakati huu wanafaa kuweza kuweka mchango wao, na mchango wao ni kama wakati ambapo wanaona kuna shida fulani. Haufai kusema ati nataka kuegemea pahali kabila langu liko, nataka kuegemea pahali ndugu yangu ama baba yangu yuko. La hasha, ni kuangalia chanzo cha kitu fulani ambacho hakiko sawa na kuweza kukipeperusha na kusema ya kwamba hii ni jambo ambayo itatugusa sisi wote kama vijana, na utaweza kuweka mchango wako, na wakati wa usoni tutaweza kutaja majina yenyu pia na kusema pia nyinyi muliweza kuchangia. Kwani wakati ambapo wanasema watu wanafaa kukubali tu matokeo ya uchaguzi, wanafaa kuangalia kwa nini watu wengine hawajakubali, ni jambo lipi ambalo linafaa kuangaziwa uchaguzi huo. Na hata si uchaguzi mkuu peke yake, tunaanzia nominations. Utapata wengi wao wakikwambia hata nominations haikuwa ya haki, ndiposa wengine hawakuweza hata kupeperusha nini ya chama wakati ambapo waliweza. Na jambo kama hizo ni mambo ambayo lazima tuangazie wakati huu, kwani uchaguzi ni process inaanza wakati tunaanza nominations hadi wakati tunaenda uchaguzi mwenyewe. Kwa hivyo kama vijana wanafaa kuangazia na kusema ya kwamba mambo yakibaki vile yalivyo, na kama hatutaweza kuangalia ni lipi ambalo limeweza kuuma ama kutatiza uchaguzi huu, basi hata wao hawatatarajia ya kwamba kuna siku ambapo wataweza kupeperusha ama kuja kuonekana kama leaders wa kesho. Itakuwa jambo ambalo litakuwa lina affect kila wakati ambapo watakuwa wanajitokeza ati wanataka kusimama. Na ndiposa ninasema ya kwamba jambo kama haya Wakenya wanafaa kuiangalia kwa kina. Unaiangalia kwa wazungu wanasema unaiangalia kwa lenses za Mkenya, uangalie kwa lenses ya pahali ambapo umetoka. Itaweza kukusaidia wewe kibinafsi, itaweza kusaidia watu wengi.
Kwa hivyo kwa sasa unadhani wananchi kwa jumla wanalitazama hili swala la kupinga matokeo ya kura kama swala la kibinafsi ama swala la taasisi kuwa taasisi zimekuwa na mapungufu mahali fulani?
Kwa kweli pande zote mbili kusema kweli Mashirima, wanatazama jambo hili kulingana na kikabila, kulingana na mrengo ambao ulikuwa una support, na unapata ya kwamba wanaweza kujikanganya kidogo, kwani unapata tuseme magavana wengine ambao walikuwa wa Jubilee, unapata wanasema ya kwamba wale ambao hawakushinda wanasema ya kwamba uchaguzi mkuu na uchaguzi wa rais ulikuwa wa haki, lakini uchaguzi wa gavana hapa haukuwa wa haki. Na unapata ya kwamba wanatayarisha petitions zinaenda kotini kusema IEBC haikufanya uchaguzi wa haki huku, lakini uchaguzi mkuu hatuna shida. Na utapata kwamba pia kuna wale ambao wameshinda upande wa mrengo wa NASA, wao wanasema wanasherehekea uchaguzi wao, wanafurahia, wanasema tulibwaga wapinzani wetu na IEBC ilifanya kazi nzuri sana.
Lakini wakati wanaangalia huku juu uchaguzi wa urais, unapata wanasema la, hapa kuna dosari. Wanasema IEBC haikufanya kazi nzuri.
Kwa hivyo pande zote kila mtu ana shida yake.
Kila mtu ana shida yake na si Ukenya.
Hawasemi ukweli kwa uwazi jinsi ambavyo inastahili.
Nakubaliana na hayo Mashirima.
Naam, mtazamaji, tutaendelea na mahojiano hayo katika muda usio mrefu, lakini kwa sasa tuangazie taarifa ya spoti ambapo baadhi ya mababe wa Kenya walioshiriki kwenye ubingwa wa dunia kule London walirejea nchini leo asubuhi huku wakikaribishwa na shamra shamra kama ilivyotarajiwa. Kenya ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye ubingwa huo huku ikiwa imezoa medali 11 kwa jumla. Kikosi cha Kenya kikiongozwa na mkufunzi Julius Kirwa hakikuboresha matokeo ya mwaka 2015 walipoongoza kwenye jedwali, lakini wanariadha waliowakilisha Kenya waliridhishwa na matokeo yao. Kati ya wanariadha watano waliotwaa dhahabu, wawili waliwasili nchini akiwemo Elijah Manang'oi.
I have already focused, concentrate. I was in pretty good form this season, as well as not in good form this season. So I've tried all my level best. I've run heats and semi and finals. After I run my semis, I know that my body was moving well, responding well. Yeah, I'm focused to Commonwealth Games, it will be on May next year. I'm going to rest maybe 1 year at home off season and come back for training. I need to go to Commonwealth Games next year. I was in Commonwealth 2014 in Glasgow. I was in the finalist, number 7, but I need to go and try maybe get gold there.
Yeah, we are having the Commonwealth coming, so we'll urge the federation to pick up with the team as quick as possible for the preparation, and the selection of the team should be done in advance to enable adequate preparation, because everybody is preparing for Kenya, and the challenge, the competition is very stiff.
Mashindano ya shule za upili za Afrika Mashariki yamepigwa jeki hii leo baada ya kampuni ya Brookside kutoa ufadhili wa shilingi milioni 35 kwa mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kung'oa nanga siku ya Jumamosi mjini Gulu nchini Uganda. Ufadhili huo unatarajiwa kugharamia sare za michezo, kuboresha viwanja na pia kwa maandalizi ya michezo hiyo. Waandalizi wa mashindano wameahidi kwamba usalama utaimarishwa katika mji huo wa Gulu kuhakikisha kwamba mashindano hayo yanaendelea bila hitilafu yoyote. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni anatarajiwa kufungua rasmi kipute hicho.
The whole of there. Yes. Aha. Aha. Na wakichapa smile mzuri sana yenye ukiona unaweka tu kwa page pap. Very good, very good. Wasalimiane so that the image is moving for TV. Salimiana for TV so
We sponsor these games because sports has become a really rewarding career. And it is important for us as Brookside, through our school program, we are committed to nurturing the sporting talents of our youth, promoting academics and health.
I want to assure everybody in the region that we have prepared for these games. Uganda has prepared to receive you. The town Gulu, we have been there 4 times to inspect. Because as you know, Gulu is in a region where there has been war, and we had to be careful to make sure that all the facilities are in place. And for the first time, we did 4.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Uingereza Chelsea watalazimika kutia bidii baada ya kuchapwa mabao 3-2 na timu ya Burnley kwenye mchuano wao wa kwanza wa ligi hiyo. Timu ya Chelsea itakosa huduma za wachezaji kama Fabregas na Gary Cahill waliotimuliwa baada ya kupokea kadi nyekundu. Chelsea itamenyana na Tottenham Hotspur siku ya Jumapili. Kocha wa Chelsea Antonio Conte amekiri kwamba ana kibarua kigumu kabla ya kurejesha kikosi hicho kwa hadhi yake ya kawaida.
Like this type of or this habit, if someone want to send message, why I have to send message? Why? Why? I want to win. I want to win, and today I wanted to win.
Not to send message my club why.
They just need to get rid of him as soon as possible and then concentrate on buying other players in, because there's no way back now. I can see for him to come back into the team.
If he wants to go, you've got to look at the options, his options as well. And yeah, you just got to do what's right for the player and your team.
You've got to let him go, haven't you? There's no point holding on to him. He's not going to play for Chelsea again. And I think the sooner we get rid of him, the better. He's just putting a bad taste in everybody's mouth.
And we must have the right experience to face this type of situations. Above all, because of this situation, if you can see that in the last three official games, and we finished the games twice 10 men with 10 men against Arsenal, and today we 9 men.
Baada ya taarifa hizo za spoti, basi tuweze kurejea katika masuala ya siasa, haswa kuhusiana na swala ambalo limetokea kuhusiana na kuondolewa kwa usajili kwa baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali. Wakili, ukisikia taasisi kama KHRC wakiwa wameondolewa kwa usajili, wanasemekana kuwa kuna mambo kadha wa kadha walikuwa wanafanya kinyume cha sheria, kuwa kuna kodi ambayo walikuwa hawajalipa. Kwako wewe, kuondolewa kwao kwa sajili wakati huu kunatoa taswira gani?
Mashirima, kwa kweli hiyo ni jambo ambalo niliposikia nilitamautishwa kabisa. Kwa hakika sheria iko National NGO Coordination Act ambapo iliweza kuunda NGO board ambayo iko headed na huyu anaitwa Fazul Mohamed. Ukiangalia historia yake haswa wakati Jubilee ilichukua ushukani, hii NGO Coordination Board imekuwa inafanya kazi yake kulingana na jinsi ambayo serikali inataka. Imekuwa ikitumika kudhulumu mashirika yale ambayo yanaonekana hayaungi serikali mkono ama yanakosoa serikali hapa na pale. Na unapata ya kwamba mashirika haya jinsi ambazo viliundwa, kazi yao ilikuwa kukosoa serikali, kuweza kusaidia. Unapata ya kwamba kuna yale ambayo yamewekwa yaweze kuboresha Kenya kisiasa, na hayo ndiyo majukumu yao, hata ukiangalia registration yao. Lakini ukipata ya kwamba serikali kila wakati inatumia the NGO Coordination Board na haswa Fazul Mohamed, unapata ya kwamba ni ile kufrustrate wale ambao wanataka kusaidia Wakenya. Wakati ambao wanakosoa serikali, wakati ambao wanakosoa mashirika yote ama wanakosoa taasisi yote ya serikali, yule ambaye anafaidika ni Mkenya. Na wakati ambapo haya mashirika yananyamazishwa, yule ambaye ataumia zaidi ni Mkenya mwenyewe. Ukiangalia kama haya mambo ambayo wamesema ya National Commission on Human Rights, unapata ya kwamba jambo hili si mara ya kwanza wanaifanya. Waliweza kufanya hapo awali na wakaweza kuweka malalamishi ambayo wameweza kuweka wakati huu, na watu hawa taasisi hii iliweza kwenda kotini na koti iliweza kuweka uamuzi na kusema ya kwamba kabla ya NGO board kuchukua hatua kama ambayo wamechukua wakati huu, lazima waweze kuhusisha hawa watu, lazima waweze kufanya uchunguzi wao na wawahusishe kwa uchunguzi huo, ndio wakati ambapo wanatoa uamuzi kama huu iwe uamuzi ambayo hata hawa wana taasisi hawa wanaweza kukubaliana nayo ama wanaweza kuunga mkono. Na unapata kwamba wamerudi wakafanya yale ambayo koti iliweza kuwakomesha na kusema wasifanye. Kwa hivyo madai haya si mara ya kwanza yamewekwa, na wakati ambapo unaangalia timing, na hiyo ni jambo muhimu sana, unapata ya kwamba taasisi hii iliweza kusema ya kwamba wameweza kuhesabu miili ya watu ilikuwa 24 ambao waliona ya kwamba wameweza kuuliwa kwa njia moja ama lingine kulingana na protest zile zilitokea baada ya Uhuru Kenyatta kutangazwa mshindi.
24.
Na wakati ambapo wanasema hii, ulipata ya kwamba idara ya polisi waliweza kusema ya kwamba hao walihesabu tu watu wa 8 na hao walikuwa wahalifu. Lakini kesho yake asubuhi unapata ya kwamba National Coordination Board imechukua hatua hii. Kwa hivyo mtu yote hata ingekuwa wana sababu nzuri, hiyo timing ya uamuzi huu Ndio tunaita ni suspect. Na wakati ambapo wanakuja kufanya kesho yake asubuhi, inamaanisha kwamba kuna mtu hakufurahi ya kwamba taasisi hii inataka kuambia Kenya ukweli, na akaweza kusema ya kwamba chukua hatua fulani na fulani. Kwa hivyo hata hiyo mambo ya timing ni mambo ambayo tunasema ni suspect. Na hata baada ya hapo umeona ya kwamba leo wameandikia director wa Criminal Investigations Ndegwa Muhoro, wakiweza kusema ile kikundi kingine ambayo tunaita Africog, ambayo hata 2013 waliweza kwenda kotini na kuweza kuwakilisha petition ikichallenge uchaguzi wa Uhuru Kenyatta. Na hata wakati huu tunaambiwa ya kwamba fununu inasema ya kwamba wanajitayarisha kwenda kotini, lakini kabla hata wawasilishe petition yao kotini, ndio hao already wako under investigation. Na nasikia hata Fazul Mohamed amesema wanafaa kuweza kushikwa wao leaders wa vikundi hivi. Kwa hivyo ni ile tunaita kwa kimombo muzzling these particular institutions, na ni jambo ambalo Mkenya yoyote hafai kufurahi, kwani kuna watu walisema ya kwamba mtu aliamua kudhulumisha mtu mwingine pale akanyamaza, akakuja akakudhulumu akanyamaza.
Naam.
Wakati ambapo atakuja kudhulumiwa yeye mwenyewe, hakutakuwa mtu wa kumtetea.
Naam, tutaendelea na hoja hiyo katika muda usio mrefu, lakini kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko. Mtalaki, hali iko vipi Mombasa? Wenyeji walikuwa wana matarajio yoyote kuhusiana na hotuba ya Raila Odinga hii leo?
Na Mashirima, hadi sasa hali ni shwari na wengi tu walikuwa wanasubiria labda Raila Odinga angeweza kuwahutubia, ikizingatia kwamba hapa ana ufuasi mkubwa sana katika pwani hii ya Kenya na hususan kaunti hii ya Mombasa ambapo nilipo. Lakini biashara zimeweza kurudi katika njia iliyo sawa kama unavyoona hapa katika barabara hii ambayo tulipo, biashara zipo na pia masuala ya utalii pia yameweza kushamiri kwa njia moja au nyingine, ikizingatia kwamba katika kipindi ambacho tulipo cha utalii ndio wageni wengi huwa wanafurika katika pwani ya Kenya. Lakini kando na hilo, awali basi majira ya asubuhi kulikuwepo na kikao na wanahabari ambapo kiliweza kuwashirikisha wazee wa baraza la kaunti hii ya Mombasa, wakiweza kuzungumza nasi na wakatueleza tu kuhusiana na masuala ya siasa kwamba wao wanaweza kumshinikiza Raila Odinga basi kuweza kustaafu kwa sasa, na wakiongozwa na Mohamed Jahazi ambaye alikuwa ni mbunge wa Mvita hapo zamani. Anasema kwamba kwa sasa basi ni sharti wale ambao waliweza kushindwa kuweza kukubali kwamba katika mchezo wote kuna mshindi na mshindwa, sawa na siasa, na hivyo basi hawana budi kuweza kukubali matokeo na kuweza kusonga mbele kama taifa. Pili, wakaweza kuwataka Wakenya basi kuweza kurejelea katika shughuli zao za kawaida, iwe ni biashara unafanya au ni kazi umeweza kuajiriwa mahala popote, uweze kufanya kazi na kuona kwamba gurudumu la taifa hili basi limeweza kusonga mbele. Na zaidi na cha mno ni kwamba waliweza kuwataka Wakenya basi kuweza kudumisha amani, sawa na viongozi kuweza kutoa mwelekeo kwamba amani iwepo katika kila kona au kila pembe ya taifa hili, na ikizingatiwa kwamba katika kaunti hii ya Mombasa jinsi matokeo yalivyotangazwa hadi sasa, eneo hili limeendelea kuwa tulivu, na kuwaomba tu kwa kila mmoja kuendelea na shughuli zake na kuweza kuweka masuala ya siasa na uchaguzi nyuma ili taifa liweze kusonga mbele. Na muhimu pia waliweza kugusia wale ambao walikuwa wanahusiana na masuala ya uchaguzi ambao ni kutoka mataifa ya nje, walikuwa wakichunguza kuona iwapo uchaguzi utakuwa ukienda sawa. Wakasema kwamba kama vile waliweza kuwapiga pambaja IEBC, hawana budi basi kuweza kuwapiga chapa, wakisema kwamba waliweza kutekeleza kazi iliyo shwari na uchaguzi ulio sawa, huru na haki. Mashirima.
Mtalaki, hebu tueleze pia hao ambao wameweza kutoa wito kuwa wale ambao wameshindwa waweze kukubali kuwa wameshindwa. Je, wametoa hisia zozote kuhusiana na kutoondolewa kwa sajili kwa baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali?
Na hilo hawakuliweza kuligusia kwa sasa, kwa sababu kutokana kwamba wakati walipo wakiongea nafikiri wale tume ya KNCHR bado walikuwa hawajaongea. Kwa hivyo basi wakaona kwamba hawawezi kusema nasi kutokana na kwamba KNCHR bado hawajasema. Wakasema kwamba hayo ni mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kwa njia moja wakasema iwapo ni swala ambalo litajitokeza basi linaonyesha jinsi kwamba kwa upande mmoja au nyingine mashirika ya Kutetea haki za kibinadamu jinsi yanavyofinywa kutokana na kwamba uhuru wanaopa serikali kwa njia moja au nyingine, kuona kwamba wanaweza kushirikiana kwa pamoja. Wao kile ambacho waliweza kutaka wakasema kwamba iwapo swala hilo lipo wakati huo, kabla hawajaweza kuongea, iwapo kwa sasa waliweza kuongea, ni kwamba wanasema kwamba kuwe na njia mwafaka ya kwamba serikali itaweza kufanya kazi na mashirika kama haya, na iwapo kuna tofauti zozote, njia zipo za kisheria kuweza kutatua masuala kama haya. Hivyo basi labda kwao ndio njia, ndio moja ya mambo ambayo waliweza kusema kutokana na kwamba wao waliongea tu kabla ya tume kuweza kutoa madai yale. Mashirima.
Na asante sana Francis Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Mombasa akiwa anatueleza hali ilivyo, wito ambao unaendelea kutolewa kutoka kwa baadhi ya wananchi katika eneo hilo kuhusiana na matokeo ya uchaguzi haswa ya urais. Wakili, nadhani pia Mtalaki nitakukosoa kidogo hapo. Haya mashirika mawili KNCHR na KHRC kidogo huenda yakakanganya wengi, lakini ile ambayo imeondolewa kwa sajili ni KHRC. Naam, wakili, tuzungumze kidogo kuhusiana na hilo jambo ambalo unasikia bado kuna ule wito wa kusema kuwa wale ambao wameshindwa hawawezi kukubali. Tuseme kesho NASA isimame na iseme tumekubali jinsi mambo yalivyo, tunataka kusonga mbele, kutakuwa na hatari gani kwa taifa hili kwa msimamo kama huo kuchukuliwa, wakati ambapo kumekuwa na tetesi kuhusiana na kutoka watu mbalimbali kuhusiana na jinsi uchaguzi ulivyofanywa?
Mashirima, kama NASA inaweza kuhutubia wananchi kesho na kusema ya kwamba wamekubali matokeo na watu waseme ile kwa kimombo tumezoea kusema accept and move on, basi yule ambaye atapoteza zaidi ni Mkenya wa kawaida. Na demokrasia ya nchi hii itakuwa imerudishwa miaka kadhaa nyuma. Kwani wakati ambapo kuna tetesi, wakati ambapo kuna mambo ambayo kwa hakika unapata ya kwamba hayakuwa sawa, si mambo ambayo yanafaa kushughulikiwa tu juu ya NASA, si mambo yanafaa kushughulikiwa tu juu ya Raila Odinga ama juu ya Musalia Mudavadi. Ni mambo ambayo Mkenya yoyote anafaa kuwa na jukumu la kuhakikisha ya kwamba mambo hayo yameangaziwa na mambo hayo yameweza kutiliwa makini na kuweza kuangaziwa kwa jinsia ambayo tutaweza kupata ya kwamba kama kulikuwa na shida fulani tumeweza kupata suluhisho. Kama kulikuwa na njia fulani ambayo mtu fulani ameweza kujaribu kuhujumu kazi ya ama mtandao, basi kuna kisheria hatua ambayo itachukuliwa ili kesho na kwa vizazi vijavyo wataweza kuwa na ule uhakika ya kwamba kura yake moja itaweza kuwa na maana na kura yake moja ni jambo ambalo system ya uchaguzi itaweza kufanya yenye tunaita recognition.
Naam.
Lakini wakati ambapo utapata ya kwamba hatutashughulika na mambo kama haya, utapata ya kwamba kuna ule mwito ambao uko wakati huu ambapo watu wanaambiwa ya kwamba hakuna haja jina yako kuwa kwa orodha ya ama usajili wa wapiga kura Kenya, kwani kura yako haitakuwa na maana. Na watu wameanza kupetition IEBC kusema ya kwamba nitoe mimi ni kwa orodha hiyo. Wakienda watolee na upate ya kwamba ni watu ambao watafanya application ni watu wengi, itamaanisha ya kwamba hata hiyo process ya uchaguzi, zoezi yote haitakuwa na maana wakati ambapo Wakenya wengi hata ikakuwa ni milioni 6 hawatakubali kuhusika na uchaguzi wenyewe.
Na Mama Pendo @MamaPendo3 katika mtandao wa Twitter anaturudisha nyuma kidogo naye na swali kuhusiana na lile jambo ambalo tuliliuliza kuwa NASA walikuwa wameandika barua kwa IEBC, IEBC ikajibu barua hiyo na kusema kuwa kuna zile fomu ambazo wako nazo, kuna zile ambayo hawana. Anauliza, nina swali kwa wakili, wasipopata hizo form 34A kutoka kwa IEBC wataweza kuproceed kwenda mahakamani?
Nikiangazia petition ambayo ilikuwa imewasilishwa kotini mnamo 2013, utapata kwamba kuna yale mambo ambayo walikuwa wanataka kwa IEBC iliyokuwa siku hizo na wako wamepata. Waliweza kwenda kwa High Court na High Court ikapatiana amri ya kwamba wapatiwe stakabadhi hizo na wakapatiwa hata muda. Kwa hivyo hata wakati huu kama itakuwa vigumu, wataweza kwenda kotini na waweze kupatiwa idhini. Lakini kama muda utakuwa umeyoyoma, basi wanaweza peleka hiyo petition, wapeleke kotini na waweze kutafuta Amri kwa hiyo koti na kusema ama waweze kuomba ruhusa ya kwamba kuna makaratasi ambayo hatujapewa, tuna barua tuliandika ndio hii. Ni tume ambayo haijaweza kutupatia makaratasi hayo, kwa hivyo tupatie ruhusa, tunaweza kuja tukaongeza ile tunaita supplementary siku hiyo ama siku 2 ama siku 3, lakini ukumbuke ya kwamba kikatiba wakati ambapo wataweza kuwasilisha petition hiyo, basi siku 14 zinaanza kuhesabiwa wakati huo. Kwa hivyo pia ni mambo tunaita balancing act, lazima waanze kujua ya kwamba hata hawa majaji muda wao unaanza kuyoyoma na lazima waweze kutoa uamuzi wao kadri ya siku 14 wakati ambapo petition itakuwa imewasilishwa.
Naam, at It's Wakabera anauliza mbona wasiende kotini instead of letting the issue on the court of public opinion. Je, kuna uzito zaidi wa wao kusema tutachukua hatua zile zingine ambazo zinatolewa kwa katiba kama maandamano na picketing kuliko kwenda kotini? Gani hapa kati ya hizi mbili kwako wewe unaona ina uzito zaidi ya kupata suluhu ya kudumu?
Suluhu ya kudumu ni kwenda kotini. Lakini Mashirima, kama mwanasheria nitakueleza kwamba si kila jambo ambalo utapeleka kotini na utapata uamuzi ambao unafaa. Koti inafanya uamuzi kulingana na ile tunaita facts na evidence. Na kama kuna kanuni ambazo tuko nazo kisheria. Tuseme ya kwamba ukiangalia evidence ambayo NASA imekuwa inasema wako nayo ni evidence ambayo wanasema tumepata kwa mtu ambaye anafanya kazi kwa tume, ni evidence ambayo hatuwezi kueleza ni nani haswa ametupatia. Na utapata kwamba ukienda kotini useme niko na evidence lakini siwezi kuambia ni nani amenipatia, basi inamaanisha hata koti haiwezi tilia maanani evidence hiyo, na kwa hivyo hata uamuzi wao hauwezi tilia maanani evidence ambayo umeleta. Na ukiweza kupata kwamba hata wakikuja waseme ni nani aliwapatia evidence hiyo, utapata kwamba afisa huyo kuna pali pengine aliandika na akasema wakasema sheria zao haziwaruhusu kupatia Mkenya ama mtu mwingine mambo ya ndani ya tume. Kwa hivyo hata vile umepata, tuseme yeye ndiye alipatiana, kama alikiuka sheria fulani pale ndani, inamaanisha wakili wa pande hiyo ingine atakuja aseme la hasha, hatuwezi kubali evidence kwani ilipatikana kwa ukiukaji wa sheria fulani. Kwa hivyo kuna mambo ya kisheria ambayo tutaweza kusema ya kwamba kisheria sheria inaweza sema uamuzi unaenda hivi, lakini ukweli ni jambo ambalo watu wanatafuta, na maybe ukweli wanasema kama tutaipata pale, wacha Wakenya wajue ukweli, wao ndio wenye nchi na wao ndio wenye power zote zile zimepatiana kikatiba.
Na kutokana na hilo ni kuwa ni taasisi zetu na sheria zetu haziaminiki, ama ni wale ambao wanatekeleza hizo sheria ambao si wa kuaminika?
Mashirima, nadhani tumekuwa na shida na hata hawa judges wetu wale tunao Kenya, na tumekuwa na process baada ya kukuwa na katiba mpya ya kuweza kuangazia, ya kuweza kutafuta wale ambao wachache wao wale ambao wanapatia jina ya judgeship, wanafanya judgeship inakuwa na watu wanakuwa na shauku nalo. Lakini hatuwezi sema ya kwamba wote ni wasafi wakati huu. Si wote ni wasafi, ni process ambayo tunaendelea tukirekebisha. Lakini hatuwezi sema kwa sababu una shauku ama unashuku kuna wale fulani ambao unaona si wazuri, kwa hivyo sisi tusiende mahakamani. Enda mahakamani, wacha wafanye uamuzi wao, na Wakenya wataweza kuangazia na waseme ya kwamba uamuzi huo ulikuwa kikatiba, ulikuwa kisheria na ulikuwa wa haki.
Naam, asante sana Wakili Duncan Okatch ambaye amekuwa akituchambulia masuala mbalimbali kuhusiana na matokeo ya uchaguzi, suala la Wakenya kuitikia wito wa naam, Wakenya kutoa wito, baadhi ya Wakenya yani kutoa wito kwa upande wa NASA kukubali matokeo jinsi yalivyo, wengine wakisema kuwa kuna zile taasisi ambazo kama kuna maswali ambayo yanapaswa kuulizwa basi maswali hayo yaulizwe na majibu yaweze kutolewa. Kabla sijakuachilia wakili, tukimalizia, idadi kuu ya Wakenya hapo jana haikuitikia wito wa kusalia nyumbani kuomboleza kama alivyosema Raila Odinga. Sasa wamehairisha ule mwelekeo, kutaja ule mwelekeo ambao watachukua iwapo watasema watu wafuate mkondo wa kufanya maandamano. Unadhani Wakenya, idadi kubwa ya Wakenya itaitikia wito huo?
Mashirima, kwa kweli idadi kubwa haitaitikia, lakini ukiangalia historia ya maandamano, hata maandamano ambayo yaliweza kufanya the former IEBC Commission iende nyumbani, haikuhitaji Wakenya wote, ilihitaji tu Wakenya fulani. Na kwa kweli Raila akisimama kesho aseme tutafanya maandamano kwa wiki moja, kila kitu itasimama Nairobi na uchumi wetu utakuwa katika hatari, na ni jambo ambalo itabidi serikali iweze kumpa masikio, wasikie jambo ambalo wako nayo. Kwa hivyo hahitaji kila mtu. Ilhali kwangu mie maandamano haitasaidia kama tuna process ya koti, kama tuna process zingine, na kama tuseme upande wa serikali utaweza kusema wacha tukae chini tuone kama kulikuwa na jambo fulani ambalo halikwenda sawa. Na kwa ukweli ni tume ya IEBC ili, na nakumbuka mwenyekiti alisema ya kwamba baadaye wataweza kufanya investigation wajue kama kuna jambo ambalo lilifanyika. Ni wao wenyewe wanafaa kuleta independent body kwangu mie ifanye utafiti wao na waweze kupatia Wakenya ripoti ya kwamba hakuna kitu ambalo lilifanyika. Itaweza kusaidia watu kukubali na tuweze kuangazia maisha yetu tukienda mbele.
Naam, asante sana wakili Duncan Okatch. Kufikia hapo mtazamaji, kuna mengi zaidi tulikuandalia, lakini kwa sasa napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Usiondoke.
This is KTN News.
Sports unites people, and we're not afraid, like to